Disemba 17 mwaka 2020, mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Karibu ni kufahamisha taarifa zote kubwa katika kurasa za awali na za mwisho kutoka gazeti Mwananchi, kutoka gazeti Thecitizen pamoja na kutoka gazeti Mwanaspoti. Tunakata kiu ya michezo na burudani Tanzania. Habari picha imewekwa juu ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi ya masikitiko kiukweli, majonzi, vilio, ibada ya mazishi, ajali iliyoua ndugu saba. Habari kamili ukurasa wa 4, moja kati ya habari mbaya na ya kusikitisha kiukweli. Lakini habari nyingine ni pamoja na Dr. Mpango atoa maagizo TRA pamoja na watumishi 22 kuchunguzwa, inapatikana ukurasa wa pili. Wanafunzi wadaiwa kuiba viti 108 shuleni, kila kimoja walikiuza kwa shilingi 500, lakini wazazi sasa kulipa milioni 10, imeandikwa hivyo. TAKUKURU ya rejesha milioni 5.4 kutoka QNet, lakini Mr. Kuku akiri kushiriki upatu DPP achukua shilingi bilioni 5.4. Bana kina MDEE watuhumiwa kuandaa kongamano BAWACHA,mwenyewe ajibu. Habari kamili ukurasa wa 8. Lakini wajasiriamali wanavyoandaliwa kuuza zaidi nje ya Tanzania, ukurasa wa 13 unakutana na hii habari ya kijasiriamali safi kabisa. Ukurasa wa 32 gazeti Mwananchi, michezo na burudani. Nkwabi Rage wafunguka Simba, ishu nini? Masuala ya uongozi, jipatie nakala yako. Lakini mazoezi ya cheka da si mchezo, amsubiri Mfilipino Dom, acha kabisa. Kuna habari picha nyingine ya kusikitisha kuhusiana na msiba na inaonyesha waombolezaji wamebeba mwili wa aliyekuwa mwigizaji nchini Tanzania Mohamed Fungafunga maarufu kama Mzee Jengua. Habari ya kusikitisha bwana, siku ya jana amepumzishwa katika nyumba yake ya milele. Tuachane na hiyo habari pia, ama tuachane na gazeti Mwananchi, tuko na gazeti Thecitizen ukurasa wa kwanza. Habari kubwa zaidi ni kuhusiana na Mpango kazungumza hatimaye, ishu ni nini? Ukurasa wa pili unakutana na habari hii kwa kina zaidi. Lakini pia upande wa Zanzibar ukurasa wa pili tuko na taarifa kutoka kwa Rais Mwinyi Hussein Mwinyi, amezungumza kuhusiana na swala zima la wawekezaji. Unajipatia nakala yako kwa kina zaidi, unafahamu pia kuhusiana na habari hii kutoka Zanzibar. Acha ni kukatishe kiu ya michezo na burudani Tanzania na gazeti Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, habari iliyo kubwa zaidi, striker Mwaivori aipasua Yanga, ni yule aliyemkimbiza Msuva na Kaze, vigogo wamfungia kazi. Acha kabisa hiyo, Simba haiachi kitu, yaachiwa msala wa Morrison. Mambo yako hivyo. Lakini pia ishu ya Premier League leo Alhamisi, Sheffield wanakipiga na Man United na itakuwa ni saa 5 kamili za usiku, imeandikwa hivyo. Na ligeuza gazeti ukurasa wa mwisho michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti. Mmechoma, Lampard awashukia mastaa wake Chelsea, kisa Neymar, Mendes atishiwa maisha. Mwanaspoti nimekamilisha, jipatie nakala yako popote pale ulipo kwa muuzaji aliye karibu yako, lakini rahisi sana hata kwa njia ya mtandao kupitia e-gazeti. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ndo Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Good morning.